Ninyi mlionichagua mimi,
Rudia tena msomaji.
si ninyi mlionichagua mimi. Niendelee.
Subiri, wewe unapotaka kutoa taarifa kwanza unaangalia mazingira, utamwangusha mtu hapa. Wewe kaa hapa nikufundishe, mimi ndio mwalimu wako. Usirudie tena siku nyingine. Kama kule aya ngoja, wewe unaenda wapi? Subiri. Yaani kama kule aya inasomwa na mtu attention ipo katika aya, unafanya subira. Tukimaliza sasa unanongoneza, bwana kuna zabula. Sasa kule aya inasomwa, akili ipo kule, ukiangusha mtu hapa, shika adabu yako. Unasemaje? Njoo sasa. Haya basi kijana, inatosha. Naambiwa aliuliza, anayetaka kuuliza swali kuja hapa anaogopa, anaomba apelekewe kipaza sauti. Sasa wewe mjumbe, ongozana na mwenyekiti, mpelekeeni. Tutafika tu. Pole pole tutafika tu. Mpelekee kipaza sauti. Sasa alafu atuambie ndiye aliyekuwa sokoni ama huyu mbona anatokea katikati sasa? Haya. Basi naomba tunyamaze kimya tusikilize swali.
Macho yote yako kwake,
Naam.
anaogopa kutazamwa,
Swali liko wapi nyie? Liko huku. Hatutaki la makaratasi, tunataka live. La makaratasi mwisho ilikuwa jana, leo maswali live. Maana yake makaratasi mtasema sisi ndo tumeandaa, njoo uulize hapa.
anaogopa.
Haya. Basi anaonyesha ishara hana swali. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana asifiwe. Demokrasia imezingatiwa, uje utupe mrejesho wewe mwenye kipaza sauti.
Amesema maswali yapo kwenye karatasi.
Kaandika kwenye karatasi.
Ndiyo.
Haya, ndio hiyo hapa. Basi isome. Sasa huyu ndo Malima yuko mbali, ningemuuliza ndio yule wa sokoni ama mwingine.
Swali linauliza, nini maana ya Krismasi na Pasaka?
Naam.
Mwisho wa kunukuu.
Haya, majibu kuwa Krismasi ni upagani. Biblia haizungumzi Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Biblia imenyamaza kimya. Kwa hiyo ukimwona mtu anasherekea 25 Disemba, huyo ni mpagani, sikukuu ambayo imeletwa na Wakatoliki. Bwana Yesu asifiwe. Amenielewa, ndio maana anapungia mikono na makofi.
Amina.
Na kwa msaada zaidi, hii miezi 12 iliyoko tulionayo sasa hivi, Januari, Februari, Machi mpaka Disemba, hii ni miezi ya kalenda ya Gregory. Lakini Yesu wakati anazaliwa, kalenda hiyo ilikuwa haipo. Yesu amezaliwa kwa sababu amezaliwa chini ya sheria, amekuta kalenda ya Kiebrania ambayo iliyokuwa chini ya sheria, ambayo ina miezi 12. Mwezi wa kwanza Abibu, wa pili Zif, wa tatu Siwan, wa nne Jamus, wa tano Abu, wa sita Eluli, wa saba Ethanim, wa nane Buli, wa tisa Kisleu, wa 10 Tebeth, wa 11 Shebati, wa 12 Adari. Ndio Yesu amezaliwa ndani ya kalenda hiyo. Hakuna Desemba, hakuna Februari, hakuna nini. Ni sikukuu za kipagani zimeanzishwa. Rafiki, ubarikiwa kwa swala la kwanza. La pili, kwa habari ya Pasaka, Biblia imeeleza Pasaka mbili. Pasaka ya kwanza ambayo inaonekana Bani Israeli Walikula Pasaka mwezi wa Abibu, siku ya kwanza walikula Pasaka na wakatoka katika taifa la Misri. Baadaye Yesu akabatizwa. Yesu wakati anakufa, siku chache kabla ya kifo chake, naye alikula Pasaka. Na Pasaka hiyo ni nini? Sasa ni mwili wa Yesu. Ndiyo maana tunafanyaje? Tunakula Pasaka. Inamaanisha nini, msomaji? We kipaza sauti, hebu shika kipaza sauti, hebu niangalizie Injili ya Luka sura 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4, unasemaje?
Injili ya Luka sura.
Naam, 23:1 na kuendelea.
Wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato.
Naam, hapo tayari kashakamatwa. 22:1.
22:1.
Naam,
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa
hiyo ndio Pasaka. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa nini? Chachu.
chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka.
Tupe habari. Umeona hii sikukuu ya Pasaka, tupe habari.
Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiogopa watu.
Naam, ndiyo, na waandishi. Naam, naam,
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda.
aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Naam, thenashara 12. Naam,
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na wa
ndishi. Basi natosha. Lakini kiini imeonekana ikakaribia sikukuu ya mikate isiyochachwa iitwayo Pasaka. Sasa Pasaka hiyo tunakulaje? Yesu mwenyewe anasemaje? 26, 26, 28 Mathayo. Anasemaje?
26.
Naam. Sasa tunasoma maandiko. Ukubali usikubali, maandiko yanasomwa. Ima ukubali, ima ukatae, lakini maandiko yanasomwa. Soma hiyo.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu
Yesu anasema hii ndio damu yangu.
ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Naam. Sawa.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Naam. Nawaambieni. Naam. Ndiyo. Naam. Basi natosha. Sasa hii ndio Pasaka. Yesu kwanza alitawadha wanafunzi wake miguu. Baada ya hapo akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliwatendea? Mkishajua haya, heri mkifanyeje?
Mkiatenda.
Mkiyatenda. Ambao sasa mnapokula Pasaka lazima tawadhe miguu na kadhalika, na haya wanayafanya Waadventista wa Sabato pekee.
Amina.
Ndiyo hawali Pasaka mpaka watawadhane miguu. Yesu aliwatawadha miguu, nasi tunapokula Pasaka lazima tutawadhane nini? Miguu.
Miguu.
Biblia iko wazi. Sasa mara nyingi mtu alazimishwi, anatakiwa asikie alafu aendelee kujifunza. Rafiki, umenipata? Hujanielewa? Wapo hujanielewa? Mpe kipaza tatizo naye kaongea ndo unashindwa. Sasa hujanielewa, utaandika tena karatasi ambapo kueleza hujaelewa wapi. Sasa tukupe kipaza sauti. Haya, mpe. Wapi hujaelewa?